Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba tunapomwitisha anatenda. Nashukuru Mungu kwamba miujiza mingi inaendelea kutendeka tunapoendelea kusali na tunapoendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli sura ni 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, E Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii. Iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambie hivi, nitaifanya pumzi iwaingie, nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi, ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa ajabu. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, wewe mtu, mifupa hiyo ni watu wote wa Israeli. Wao wanasema mifupa yetu imenyauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumekwisha kabisa. Kwa hiyo toa unabii uwaambie, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitawarudisha nyumbani kwenu katika nchi ya Israeli. Nanyi enyi watu wangu, mtatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu nitakapofunua makaburi yenu na kuwafufua kutoka makaburini mwenu. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawaweka katika nchi yenu wenyewe. Hapo mtatambua kuwa mimi Mwenyezi Mungu nimesema, nami nitafanya hayo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Toa unabii juu ya mifupa hii. Toa unabii juu ya mifupa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio, kwamba Mungu anasema wewe mwenyewe ukatoe unabii juu ya hii mifupa ambayo iko mbele yako. Ukatoe unabii, ukatamka maneno ambayo inatoka kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, ukatamka maneno ya kujenga, ukatamka maneno ya kubadilisha, ukatamka maneno ambayo inaenda kuleta ushindi, ukatamka maneno ya kimiujiza, ukatamka mambo makubwa ya Mungu ambayo unataka yatendeke juu ya hiyo mifupa. Tumsifu Yesu Kristo. Mifupa inaashiria chochote ambacho ulikuwa unafanya. Mifupa inaashiria kitu chochote ambacho ulikuwa unafanya juu ya maisha yako. Pengine ni kazi, pengine ni huduma, pengine ni afya, pengine ni nini, chochote ambacho ulikuwa unafanya. Yaani Mungu anakurudishia matumaini yako. Unaposikia mifupa ni kwamba yani ulikuwa umefika mwisho, ulikuwa unafikiria umefika mwisho, lakini hauendi kufika mwisho kwa sababu Mungu anaenda kubadilisha hali yako na anaenda kutumia wewe mwenyewe. Kwa hivyo tusiwe watu ambao wako negative, tuwe watu ambao wako positive, wanawaza mambo ambayo ni ya kimungu, ili wanawaza mambo ya kimungu, wanatamka mambo ya kimungu, wanatoa unabii, wako positive, wako na matumaini. Wewe ambao unanisikiliza mwana Padre Pio, usikate tamaa. Usifikirie kwamba Mungu hatatenda. Usifikirie kwamba Mungu hatatenda. Mungu atafanya. Kwa hivyo usikate tamaa. Na ni wewe ambao unaenda kuleta mabadiliko. Ni wewe. Toa unabii juu ya mifupa hii. Kazi yako imekuwa mifupa kwa sababu haizalishi, haina nyama. Ndoa yako ndio hiyo, watoto wako ndio hao. Watoto wako ndio hao. Nyumba yako imekuwa mifupa. Toa unabii. Kwa hivyo simama mbele zake Mwenyezi Mungu, simama mbele yake Mwenyezi Mungu na matumaini. Hiyo shida ambayo iko mbele yako, simama mbele ya Mungu na matumaini kwamba Mungu atakuwekea mambo vizuri. Mungu atakuwekea mambo vizuri. Mungu atakuwekea mambo nini? Vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna cha kukata tamaa. Hakuna cha kukata tamaa. Toa unabii. Na Mungu hadanganyi. Mungu akikuambia utoe unabii, anajua kwamba maneno ambayo unaenda kuongea, kwa sababu umeunganika na Mwenyezi Mungu, yanaenda kukua hivyo. Kwa sababu umeunganika na Mwenyezi Mungu, maneno ambayo unaenda kutamka yatakuwa hivyo. Toa unabii juu ya hii mifupa. Kwa hivyo usiogope kutoa unabii. Usiogope kutangaza kwamba natangaza ushindi, natangaza muujiza, natangaza mambo makubwa ya Mungu. Usiogope kutangaza, tangaza. Mungu atatenda.
Mungu anaenda kubadilisha hali yako. Mungu atakubadilishia kila kitu, mambo yako itakuwa vizuri vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine kwenye somo lile leo Roho wa Mungu, nguvu za Mungu, shika huyu Ezekieli na mpeleke kwenye bonde lililokuwa limejaa mifupa, yaani wameisha. Wako finished. Hapo ndio Mungu anakupeleka. Kule ambako pameisha, hapo ndio Mungu anafanya nini? Anakupeleka. Kwamba ukatoe nini? Unabii. Tunakutana na watu wamekuwa kama mifupa, yaani wamekata tamaa, wanasema tumeisha. Hata wengine wamekuwa mgonjwa kidogo nini na nini, anasema hata dawa sitameza. Hapana, usikatae, usikatae. Na Mungu amesema toa unabii juu ya mifupa hii. Ni wewe utatoa unabii, ni wewe utasema watoto wangu hawataharibika. Ni wewe utasema familia yangu haitaharibika. Ni wewe wa kutoa unabii, ni wewe wa kutoa unabii. Kwa hivyo mimi na wewe tusiwe watu wa kukata tamaa, tusiwe watu wa kusikia kuchoka. Angalia Ezekieli, Mungu anampeleka kwenye bonde la mifupa, toa unabii juu ya mifupa hii. Yaani hata huwezi fikiria kwamba kwenye mifupa unaweza poteza muda hata unatoa unabii. Ukipea mtazamo wa kibinadamu ni kwamba hata hatuna hopes hapa, hatuna matumaini hapa, mambo yameisha. Lakini sio hivyo. Ati mambo ya maisha sio hivyo. Mtumainie Mwenyezi Mungu, mtumainie Mwenyezi Mungu, na Mungu mwenyewe atafanya nini? Atatenda. Mungu ndiye amekuambia kwamba katoe unabii. Sasa Mungu amekuambia toa unabii, tamka mambo mazuri kuhusu maisha yako, afya yako, watoto wako, huduma zako, parokia yako, miradi zako. Wewe unasema mi naona kwamba haitafaulu, hata nimeacha. Ah, ah. Sema kwamba watoto wangu hawatashika mkia, watafanya vizuri, watakuwa mbele. Huu mradi hata kama sina pesa utaisha, Mungu atafungua njia, na kweli utapata umefanya nini? Umeisha, kwa sababu umeshikilia neno lake nani? Mwenyezi Mungu.
Shikilia neno lake Mwenyezi Mungu. Fuata maagizo yake Mwenyezi Mungu na usikate tamaa, kuwa na matumaini. Hii mambo inaanza polepole ikisonga mbele. Polepole ikisonga mbele. Hata kama ni uponyaji ni process. Ndio maana Mungu alimwambia Ezekieli atoe unabii juu ya mifupa. Ni process. Mifupa ikasogeleana, akaendelea kutoa unabii, ikapata nyama, akasema mifupa haina uhai, weka pumzi, akatoa unabii, pumzi ikaingia. So ni process. Ndio maana tunapokuwa kwenye huduma ya uponyaji unapata umeanza kusikia vizuri pole pole, alafu mwishowe unapona na unapona kabisa. Mwishowe unakaa vizuri. Ni process. Na hii process inataka utulivu na pia kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mungu anasema nifanye nini katika hii hali? Mungu anasema nifanye nini katika hali hii? Mungu anataka nifanye nini katika hali hii? Msikilize Mwenyezi Mungu. Msikilize Mwenyezi Mungu na allow hiyo process ya Mungu. Mungu aipeleke hiyo process mwenyewe jinsi anavyotaka kuipeleka. Mungu aweze kupeleka hiyo process jinsi anavyotaka kuipeleka yeye mwenyewe. Usiikimbilie, usiiharakishie, usikate tamaa, usichoke. Kama ni kungoja, ngoja. Hatua kwa hatua. Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio. Hatua kwa hatua mpaka mwisho unapata majibu mazuri. Kwa hivyo hata kama ni mwili unaumwa, meza dawa pole pole, unaendelea kupona na ukisali. Kama ni mradi unafanya pole pole, Mungu akifungua njia za fedha, kama ni kujenga, kama ni kufanya, ukifanya pole pole, ukisonga mbele. Mungu anafanya hizi vitu pole pole, process ya Mungu. Kwa hivyo acha process ya Mungu ifanye nini, iendelee katika maisha yako, na kuwa very a positive person, mtu ambaye unakaa katika nini, matumaini. Na kukaa katika matumaini ni kusema kwamba unaamini Mungu atakubadilishia mambo. Unasadiki Mungu atakubadilishia nini? Mambo.
Unasadiki Mungu atakubadilishia nini? Mambo. Endelea kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Jitamkie mambo mazuri. Nitashinda, nitapona, nitafaulu. Hii interview nitafaulu. Usianze kutoka kwa interview anza kusema kulingana na maswali mimi hii sioni kama nitatoboa. Hii sitachukuliwa. Na utaenda unapata kweli haujafanya nini? Haujachukuliwa. Kwa sababu haukujitamkia unabii juu ya maisha yako. Naona kwamba nitaumwa malaria na pia na tumbo na pia na miguu. Utapata hiyo ugonjwa imekuja. Wewe tamka uhai. Ninaona nitakuwa na afya mzuri, nitakaa vizuri. Tamka uhai juu ya maisha yako. Naona hii biashara itaniletea huu mzigo wenye nimeleta, naona unakaa tu utaniletea hasara. Unapata hasara. Unapata nini? Hasara. Sasa tuwe watu ambao wako very positive. Maneno tunayoongea yawe very positive. Mara nyingi hata wagonjwa wanapokuwa hospitali, mgonjwa akianza kusema mimi naona kama nitakufa, anakufa kwa sababu hajitamkii nini? Uhai. Kwa hivyo Mungu anaposema toa unabii, anamaanisha tamka mambo mazuri juu ya maisha yako. Tamka mambo ya kujenga, ya kujiendeleza juu yako. Kwa hivyo siku ya leo, kwenye maombi yetu ya leo, kila ambacho ulikuwa unataka kukata tamaa, usikate tamaa. Kule ambako ulikuwa unataka kukata tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mtumainie Mungu, shika maisha ya sala. Kaa ukijua kesho huko tunakuhitaji, na Mungu mwenyewe ataendelea tu kuongoza maisha yako. Mungu mwenyewe ataendelea tu kukufanikisha. Mungu mwenyewe ataendelea tu kukuimarisha. Mungu mwenyewe ataendelea kutenda surprise miracles katika maisha yako. Mungu anataka kutumia tu wewe mwenyewe kubadilisha hali yako. Kwa hivyo tumika, acha Mungu akutumie na aweze kubadilisha hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu kwenye maombi yetu ya leo, toa unabii juu ya kazi yako, watoto wako, ndoa yako, afya yako, huduma yako, maisha yako ya kiroho, miradi zako. Toa unabii na Mungu atakamilisha jinsi alivyoambia Ezekieli, akatoa unabii kwa mfupa mpaka zikawa nini? Watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo.
Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unashuka na kutenda. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, huyo Roho Mtakatifu ambao tumeshusha, naomba awe roho wa encouragement, aweze kututia moyo, kutupa matumaini. Hakuna cha kukata tamaa katika maisha. Akatupe matumaini ya kuishi, matumaini ya kusonga mbele, matumaini ya kufanya mambo vizuri bila uoga, tukijua kesho tunaishi, kesho tunaendelea, miradi zetu zitafaulu, kila kitu tutafaulu. Kule ambako tulikuwa tumekata tamaa kwa sababu ya mapungufu ya kibinadamu, naomba toba na msamaha. Naomba toba na msamaha. Hata kule ambako tumekatisha wengine tamaa, naomba toba na msamaha. Mungu utende na utende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kutembea. Navunja mabaya, navunja visirani, navunja vitu za giza, navunja anything chochote ambacho hakijatoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu, mimi naendelea kuzikataa zote in the mighty name of Jesus. Mungu, kutana na mahitaji yetu mengine kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu ya kimwili na kiroho, kutana na mahitaji yetu mengine na uweze kuyajibu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Na damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, na pia usituache, endelea kutuombea. Tusiwe watu wa kukata tamaa, bali tuwe watu wa matumaini, tukijua kwamba Mungu atatenda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.